Alwasiyatu thaniya, wasia wa pili wa Luqman, wasiyatu libnihi, ni wasia kwa mtoto wake, bimuraqabati llahi jalla wa ala fi kulli alawqat, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfuatilia, anamuandama katika kila wakati kwa yale anayoyafanya. Luqman ina maana anamfundisha mwanawe, yote unayoyafanya mwanangu, fi hadhihi alhayati dunya, katika huu uhai wa ulimwenguni, tambua Allah yuko na darubini yake, anakuangalia kila unachokifanya. Ndio hapa Luqman anamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, innaha intaku mithqala habatin min khardali, hakika utakapofanya jambo jema au ovu ambalo ni dogo zaidi kama mfano wa punje ya khardal, fatakun fi sakhara, iwe katika upande wa jabali, au fi samawati au fil ardi, au iwe katika mbingu saba au ardhi saba, yati biha Allah, hakika Mwenyezi Mungu malipo ya hilo jambo lako atakuwekea siku ya Kiyama. Jambo lolote mimi na wewe ambalo tunalifanya, liwe la kheri liwe la shari, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo jambo ambalo leo unalidharau, siku ya Kiyama utakwenda kupambana nalo na utakutana nalo. Na ndiyo maana utakapoambiwa soma hicho kitabu chako, nafsi yako mwenyewe imetosha kuwa ni nini? Ni kuwa ni shahidi, na unaweza kujifanyia hisabu. Wakati unaangalia daftari lako lile, unaanza kulalamika kwa Allah, mali hadha alkitab, ni kitabu cha aina gani Allah? La yughadiru saghiratan wala kabira illa yeye illa ahsaha, halikuwa cha kubwa wala dogo isipokuwa limeorodheshwa kwenye kitabu hichi. Kwa hiyo Luqman anampa wasia mwanawe akimwambia, liwe jema liwe ovu liwe dogo mfano wa punje ya khardal, hilo jambo liwe umelifanya kwenye jabali au baina ya mbingu saba au ardhi saba, Mwenyezi Mungu malipo yake anakuwekea, atakwenda kukulipa. Inna Allaha latifun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mpole tena ni mwingi wa habari. Kaangalie Suratul Luqman aya nambari 16. Wadhalika, na hilo, lianna Allaha, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa arraqibu almuttali'u ala kulli shay'in, ni mwenye kufatilia na mwenye kuchunguza juu ya kila kitu ambacho unachokifanya. Alalimu bima kana, Allah anajua kwa yale yaliyokuwa ambayo yashafanyika, wama sayakunu, na yale ambayo yatafanyika Allah anayajua, wama lam yakun, na yale ambayo hayatakuwa, kaifa lau kana, na vipi lau yatafanyika, Allah yote hayo anayajua. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, mujue wanadamu, mufahamu wanadamu ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa anna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu kad ahata bikulli shay'in ilma, hakika amezungusha katika kila kitu hapa ulimwenguni na huko akhera, kipo ndani ya elimu yake. Allah anakifahamu lolote mimi na wewe tunalolifanya, jua lipo katika darubini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaangalie Suratu Talaq aya nambari 12.